E bwana, hapa tunaelekea kwa yule mdogo wetu nyumbani kwake, geto kwake, na nipo na Crash Gai.
Gai. Gai.
Gai.
Wewe mimi sijatukana.
Ah, unatusema sana bwana. Jamani, ndo tunaelekea huku. Angalia ukadondoka sasa.
Kwa nini msisemwe?
Kwani tusisemwe?
Eh.
Taratibu. Bwana, hapa ndo geto kwa dogo ambapo anapoishi, au sio bwana? Ah, dogo mtafutaji kabisa. Mdogo wetu kama kawa au unaenda kutengeneza kwanza. Aha. Jamani, tunaingia kwa mdogo wetu, washikaji zetu. Utaki uwaone unapolala. Kwa hiyo chumba chako unalipa shilingi ngapi?
Ndio hiki hapa mjomba.
30,000.
Eh.
Jamani, kameramani nakuomba kameramani. Mdogo wetu sisi tumedhamiria kumsaidia.
Lakini kuna dogo sasa nimeleta tunasaidiana.
Bwana safi kabisa.
Huko.
Nikwambieni kitu, mimi napenda sana mdogo wetu ana geto, lakini geto lake ameweka godoro lake chini, hana shida na neti yake, anajali malaria, ana kamba yake, hana kabati, hana nini, lakini kisela. Mimi sikia nikwambie kitu mdogo wangu. Mimi napenda ulivyo, unanielewa? Kuwa tu na geto, kuwa tu na geto hata kama halina chochote ni kitu kikubwa. Kuweza tu kulipa kodi ni kitu kikubwa. Shilingi 30,000 sio hela ndogo mdogo wangu, unanielewa? Una sehemu ya kujistiri, kujiweka ubavu ni hapa, si ndio? Jamani, mdogo wetu huyu hana godoro, hana kitanda, hana kabati, hana chochote kinachohusiana na kijana, lakini ana godoro lake. Ile godoro ununua shilingi ngapi?
45,000 hii. Ina muda mrefu hili.
Ulinunua elfu eh?
Hii ina muda mrefu.
Ah, ulinunua 45,000
Hii nitoka nalo kwa bosi hili ndo nitoka nalo.
kwa bosi wako ambaye ndo alikuwa amekuajiri mara ya kwanza.
Eh.
Ah, okay. Sasa ngoja. We hapa mnalala wangapi?
Hapa kuna watu wawili tu.
Mnalala?
Wawili.
Wewe na mshikaji wako.
Eh.
Na yeye pia mshikaji wako anaofanya biashara ya mayai.
Eh. Sasa hizi uko rodi.
Jamani, Hapa una Biblia hapa. Eh? Hii ni Biblia au nini?
Mimi nikwambia mimi namuomba Mungu kila siku sio.
Hii ni Biblia au nini?
Hii Biblia ya Kiingereza hii.
Biblia ya Kiingereza?
Eh.
Wewe sasa wewe unaweza kusoma Biblia ya Kiingereza?
Sasa kuangalia tu si nitajua kusoma baadaye.
Au unaangalia angalia tu hapo kusoma utajua baadaye.
Eh.
Safi kabisa. Sasa wewe itabidi ununue kitanda lakini.
Ah, kitanda cha nini? Bado sijaoa ninunue kitanda.
Eti bado sijaona ninunue kitanda. Lakini hapa fresh ukiwa wewe na mbona kama kuna joto sana?
Unaona hapo nimeziba, mvua ikinyesha hapa inakuwa changamoto.
Mvua ikinyesha uoga inakuwa changamoto eh?
Eh.
Maji yanamwagikia ndani.
Ah, maji kisma tu nasikia ubaridi baridi.
Labda ikija mvua ya upepo inaweza ikaleta shida.
Eh. Mvua ya kawaida hamna shida.
Da, mdogo wangu pole sana. Pole lakini pia hongera. Umeridhika na maisha yako pia.
Ah, mimi nimeridhika.
Kwa mfano kama kuna Mtanzania anataka akusaidie hapa, unataka akusaidie kitu gani?
Tu cha kunisaidia tu kuongeza mtaji, lakini vitu vingine hamna.
Hasa mtu akitaka kununulia godoro, kitanda.
Hiyo mimi naweza kununua pia mimi mwenyewe.
Sawa, unaweza kununua lakini bado hujanunua, mtu ataona akuonee huruma kwa sababu ya hii sehemu uliopo.
Ah, na hicho tu kitu muhimu.
Sawa. Haya, tutoke zetu ndani. Una mashuka mangapi?
Mawili tu.
Una mashuka mawili.
Eh.
Jamani, watu wanaouza mashuka jamani, hebu tumsaidieni mdogo wetu mashuka hata mawili hapa. Pia awe na mashuka hata manne. Wanauza magodoro, ndugu zangu wa magodoro jamani, naombeni hebu tumsaidie mdogo godoro lingine moja. Watu wa vitanda, kama kuna atakayejitokeza mnunulie dogo kitanda. Chumba chako uwe hichi chumba, lakini bwana unaonewa kwa 30,000.
Ah, sio kuonewa. Kama tu hakina umeme.
Hivi hakina umeme?
Eh.
Sema pia ni kidogo sana.
Kikubwa hiki.
Kikubwa hicho wakati
Mimi nikilala hapa, mwenzangu akilala hapa. Maisha naenda kama mbinguni.
Kwa hapo wewe bwana.
Eh?
Noma sana dogo langu. Kama una geto lako la namna hii, yani ukifikiria tu kupanga geto, kwa sababu kuna mtu sasa hivi hana hata sehemu pa kulala, analala nje, si ndio?
Ah, sio kukua, yaani mtu kukua ni akili zake.
Si ndio?
Sione mtu anapita pita eti huyu mwanaume. Mwanaume ndo akili zako.
Hivi ili wewe mwanaume lazima uwe na akili.
Naweza kunikuta mimi hapa toto kidogo lakini na mawazo yani
Sana safi sana. Mimi nimependa hii, yani nimependa hii wewe kuwepo na ghetto. Haya. Twende zetu basi mdogo wangu. Unataka ubadilishe nguo?
Hii tuna naipeleka rodi.
Unapeleka rodi? Aise, jamani tumekuja kwa mdogo wetu. Kwa huku kuna wapangaji wengine pia.
Hapa.
Na hapa ndo jikoni kwenu.
Tunapikia nje.
Eh?
Tunapikia nje.
Mnapigaga nje? Kwani wewe waga pia unapika?